Mwache mgombea ambaye mwenyekiti wa CCM anamtambua, muende mkachague mgombea sijui yupi mwingine, alafu ndio mkaombe kule kule CCM muweze kupewa maji, muweze kupewa hospitali ya wilaya, muweze kupewa barabara. Mliona wapi? Manake hata kibibilia haipo. Yesu mwenyewe mwenye upendo anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, alafu baada ya hapo ombeni lolote mtakalo kwa Baba nanyi mtatendewa. Yaani mnataka mkakae Chadema alafu hospitali muombe CCM, mliona wapi? Huku mkijua kabisa serikali ilishaundwa na mnaye huyu mtakapo mtuma anakoenda kuomba mnajua kabisa ni kule kule. Mnajua atakako kwenda omba ni huyo, ni kule kule. Ni kule kule, mnajua ataenda kuomba kule kule kwa mwenyekiti wa CCM, ndio rais aliyetengeneza serikali. Alafu mwache mgombea wake mkachague mwingine. Hivi ungekuwa wewe ndio unayegawa hivyo vitu ungefanyaje? Kwani kuna kata moja tu kwenye nchi hii? Eti kata zingine zimeisha? Imeandikwa UKISHUPAZA shingo hutakula mema ya nchi. Lakini huyu hapa mkimchagua, siku ile ile atakapokuwa ameshinda atapigiwa simu na mwenyekiti wa CCM ambaye ndo rais wa nchi. John, salama salama. Vipi bwana huko? Ah, kura zimetosha na kubaki. Salama salama. Hongera sana bwana. Atakapomaliza tu kusema hongera sana, asema lakini mzee, wananchi wako huku bwana, barabara ni tabu sana. Muulize hata waziri wako aliyekuja huku. Hamjapona nyie? Alafu mimi nakaa, maanake mambo ya ndani ni mambo yote. Ndio wizara ya mambo ya ndani ni mambo yote.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.